Mtazamaji wa Azam TV popote pale ulipo, na tayari tupo katika mada yetu ambayo inatazama wafanyabiashara kupewa mashine za EFDs bure zitapunguza changamoto za ulipaji wa kodi, na wageni tayari niko nao hapa studio. Yuko Steven Chamle, huyu ni mkuu wa kitengo cha habari Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, sambamba na Johnson Minja, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, na kwa pamoja wako hapa kuweza kuzungumza nasi kuhusiana na zoezi hili, ikiwa EFDs ziliamriwa kutolewa bure kwa wafanyabiashara hao ili waweze kulipa kidogo kidogo. Tutasikia kutoka kwao mengi zaidi. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Labda kwa kuanza, hebu tumrudishe nyuma kabisa mtazamaji wa kipindi hiki kwa kuangalia ni nini hasa ilikuwa tatizo kwa wafanyabiashara wakati wameambiwa kununua mashine hizi za EFD kuingia katika mgogoro mkubwa na hatimaye kupelekea hadi mgomo. Nini hasa ilikuwa tatizo, Bwana Minja?
Asante. Oh, nashukuru sana. Ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kwanza kama ambavyo inatambulika ni taasisi ambayo imesajiliwa kisheria na inawawakilisha wafanyabiashara wakati wadogo na wakubwa. Na ilipokuja swala la EFD ilikuwa ni kama tunafahamu, EFD ni chombo ambacho kinaonesha mauzo. Sasa kwa upande wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tulisema kwamba chombo hichi kinapokuja kutambua mauzo ni kitu kizuri, kwa sababu kuna wafanyabiashara wengine wengi ambao wapo kwenye kufanya biashara na namna ya kuweza kutambua kiwango chao cha mauzo ili kuweza kumtambua ni mfanyabiashara mdogo, wa kati au mkubwa, ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo kwa kuja kwa kile chombo ilionekana kwamba itakuwa rahisi kuweza kutambua mauzo na kuweza kuwa categorize na kuweza kupata kiwango cha kodi kwa wafanyabiashara wote. Lakini sasa changamoto ambayo ilikuwa kwa upande wetu, tulisema kwamba ujio wa mashine ile umekuja kutambua mauzo, lakini mfumo mzima wa kodi huwa kodi haitozwi kwenye mauzo, kodi huwa inatozwa kwenye faida. Lakini namna ya kuweza kutambua kiwango gani ni manunuzi na kiwango gani ni gharama za uendeshaji ili kuweza kufikia katika ile faida ili itozwe kodi, ndio changamoto ilipokuwepo. Kwa hiyo tulikuwa tunalalamika sana, kwa mfano kwa bidhaa ambazo zinaingizwa nchini kutoka nje, kwamba pale bandarini palikuwa hakuna mfumo wa uwazi wa uthaminishaji wa bidhaa. Kwa hiyo ilikuwa inasababisha wafanyabiashara wengi wanapata mizigo yao lakini hawana documents ambazo zinaonyesha kwamba kodi kiasi gani imelipwa bandarini. Kwa maana hiyo thamani ya kile kitu anachokiuza haipo rasmi katika mifumo ya kiserikali, lakini pia kodi iliyolipwa pale bandarini haipo rasmi. Kwa hiyo inamfanya mfanyabiashara sasa ashindwe kuweka kile kiwango cha gharama ya ile bidhaa ili aweze kutoa kutoka kwenye mauzo, utoe ile gharama, lakini pia gharama za uendeshaji. Kama mnavyofahamu, wafanyabiashara walio wengi haswa wakati na wadogo SMEs wanafanya biashara katika ngazi za chini. Kwa hiyo gharama zao za uendeshaji hazipo rasmi. Kwa mfano, anakula mtu kwa mamalishe au kwenye sehemu za kawaida, kiasi kwamba hawezi kupata stakabadhi ambayo itaonyesha gharama ya chakula alichokula au gharama ya ubebaji wa mizigo, gharama ya usafiri, mambo mbalimbali ambayo yanahusisha gharama za uendeshaji ili uweze kupata hiyo faida, ili faida iweze kutozwa kodi. Kwa hilo ndio lilikuwa haswa tatizo kwetu, kwamba mfumo wa kodi nchini ulikuwa hauwezi kuaccommodate SMEs, ulikuwa hauwezi kumfanya mfanyabiashara aweze kutozwa kodi kwenye faida.
Kwa wakati huu mfumo wa kodi umeweza kurekebishwa licha ya kwamba sasa zinapatikana bure.
Sisi mpaka sasa hivi tupo kwenye kazi ya kamati. Kuna kamati ambayo iliundwa na waziri wa fedha na inasimamiwa na kamishna wa Wizara ya Fedha, Kamishna Shogolo Msangi. Kamati ambayo inahusisha wafanyabiashara kwa maana ya Jumuiya ya Biashara Tanzania na Mamlaka ya Mapato nchini kwa maana ya TRA. Kwa kuna kamati ile kubwa, lakini inahusisha pia wizara nyingine mbalimbali, viwanda na biashara, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wizara mbalimbali ambazo zimehusishwa katika ile kamati. Lakini pia kuna technical committee ndogo ya watu 6 ambao ile kwa pamoja sasa tulifanya kazi ya kwenda kuangalia katika mifumo kwenye nchi nyingine. Tulienda Kenya, tukaenda na kule Uganda na kuweza kupata namna ya uthaminishaji wa bidhaa katika bandari. Ndo sasa tukaja na mapendekezo ambayo ndo sasa hivi yanafanya kazi.
Mlipoenda Kenya na Uganda, pengine kwa faida ya mtazamaji na wafanyabiashara wengine walioko huko katika sehemu zao za kazi, mligundua nini ambacho mmeona kinafaa kuingiza katika taratibu za hapa Tanzania ili ziweze kwenda vizuri kwa kutumia mashine hizi za EFD?
Kwanza kikubwa ambacho tulikigundua tofauti na ambavyo tulikuwa tunaambiwa huko kabla ni kwamba walikuwa wenzetu tukikaa nao, kwa mfano kama TRA, wanasema haiwezekani kupata indicative prices, bei ya container la Nguo ni kiasi gani, haiwezekani. Lakini tulivyoenda kule tumekuta